Kwa hiyo mtu leo akiniuliza, mzee Membe, oh Mheshimiwa Membe, umetokea katika jambo hili, utaniuliza swali kwa vigezo gani? Sina. Hiyo kasoro ya kwanza. Lakini ipo kasoro ya pili. Kasoro ya pili ni kwamba Chama cha Mapinduzi kina formula ya kuchagua viongozi 531, 531, kwamba idadi ya wengi watajitokeza, halafu wakishajitokeza hao lazima wawe wa Tanzania, lazima wawe wanachama wa CCM. Secretariat inachuja hiyo. Je, wewe ni Mtanzania? Je, wewe ni mwanachama hai wa CCM? Ulishawahi kushtakiwa? Ulishawahi kuwekwa kwenye hatia mbaya? Yani crime. Wakiklia pale majina hayo hata yangekuwa 70 au 100 yanakwenda kwenye mchakato, na mchakato wa kwanza ni kwamba yale majina yanaletwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu itaondoa wote na kubaki na watu watano. Huo ndio hatua ya kwanza ya mchakato. Twaweza pale wamefanyaje? Pale lazima wamewahoji wajumbe wa kamati kuu. Nani? Kama ukumhoji mjumbe wa kamati kuu akakupa hayo maoni, inahitaji wewe uwe malaika wa kuelewa kwamba idadi ya watu wengi hawa wanaoomba watakaopunguzwa ni hawa, wanabaki watano. Nani umemhoji? Haya, baada ya wale watano kuwa pale kwenye kamati kuu, kamati kuu itapeleka majina matano kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu iteue watatu. Utafiti huu hautuelezi hawa watano kwa mujibu wa utafiti wao, hawa watano wamepatikanaje na ni nani? Halafu katika hawa watano, watatu waliokwenda kwenye halmashauri kuu kwa mujibu wa utafiti wao wanasemaje kwamba katika watano hawa ukiwapeleka kwenye NEC, NEC imetoa indications, na NEC imesema pengine atachaguliwa fulani fulani na fulani. Nani mtu wa NEC aliyehojiwa? Na unaposema uliwapa simu maalum za sola, maana sio wajumbe wa NEC uliowahoji. Kwanza wajumbe wote wa NEC wana simu zao. Kwa hiyo uliyemhoji sio mjumbe wa NEC ambaye anatarajia kuyachuja majina hayo. Twaweza imeshindwa pale. Halafu ukitoka NEC majina matatu ndio unakwenda kwenye mkutano mkuu. Mkutano mkuu utateua mtu mmoja. Nani aliyehojiwa kwenye mkutano mkuu ambaye anasema katika haya majina matatu Twaweza uliotuletea tunadhani huyu anafaa? Kama utaratibu huu haukuhojiwa, kama Twaweza hawakwenda kwa wajumbe wa mkutano mkuu wakapiga random sampling, kama watu wa Twaweza hawakwenda kwa wajumbe wa NEC wakapiga sampling pale na kuwahoji, kama watu hawa hawakwenda kwa wajumbe wa kamati kuu kwenda kupiga sampling ili wajue hawa watano ni nani, alafu kwenye NEC watatu ni nani, kwenye mkutano mkuu wanamtaka nani. Kama taratibu hizi hawakuzifuata, ni utafiti feki sijawahi kuona ndani ya Chama cha Mapinduzi na katika umri wangu wote wa maisha yangu kama mwanasiasa tuliochukua research. Kosa la pili, narudia, la kwanza ni vigezo. Huwezi leo ukasema kwamba vigezo vilivyotumika ni kama mtu yuko tayari kufanya shughuli gani, shughuli gani, shughuli gani. It is premature. Vigezo vya sasa ni vya sifa ya kiongozi unataka ashike uhai wa nchi, unataka ashike uhai wa watu mmoja mmoja. Hili ndio linaloulizwa. Usipoliuliza hilo swali, unaweza ukapata mgombea sio Mtanzania, unaweza ukapata mgombea sio mwana CCM, unaweza ukapata mgombea ambaye ni criminal, unaweza ukapata mgombea ambaye hana sifa hizo za vigezo vilivyowekwa, lakini ameahidi tu, nitajenga hospitali, nitajenga mashule, nitashughulikia masuala ya kilimo au masuala ya miundombinu. Fanyi vile. It's too premature. Na ndio hoja yangu ya tatu. It's too premature. Twaweza wangeweza kusema kwenye kafu yupo Lipumba ambaye miaka yote anakuwepo, alikuwepo, atakuwepo na yupo. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Upande wa CHADEMA, upande wa CCM, NCCR Mageuzi, whatever. Ndio unawalaini wale.
Wale ndio unagawa hizo simu zako ulizo nazo, kwa sababu wananchi watakuwa wameshawapata tayari. Wananchi watakuwa wameshawapata tayari, sifa zao watakuwa wanazijua, wasifu wao watakuwa wanaujua, na vyama vyao watakuwa vinawauza. Ndio unapeleka hizo simu zako za sola kwa hao watu ambao hatuwajui, ili waweze kusema bwana, kama mlivyosikia, chama hiki wamemsimamisha huyu, chama hiki wamemsimamisha huyu, chama huyu kimemsimamisha huyu, mnasemaje kuhusu hao? Hapo ndio utafiti wako unaweza kuwa na maana, lakini sio katika hatua hii ambako A, kuna watu hawajatangaza bado, B, kuna watu wametangaza na hamtaki kuwasema, C, chama hakijawapitisha katika mchakato, then utafiti unakuwa fake. Lakini nataka niseme kitu. Utafiti pia umezungumzia juu ya vyama, maana nimesoma document hiyo, umezungumzia juu ya vyama. Sasa mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja. Vyama hapa ambavyo unaweza ukasema vipo ni CUF na CHADEMA, ukiacha Chama cha Mapinduzi ambacho ni chama cha taifa na chama cha kimataifa kilicholeta uhuru katika nchi hii na ukombozi barani Afrika. Hivi vyama kama kweli utafiti wa Twaweza umefanya, hawawezi kuignore, hawawezi kuacha ukweli ufuatao kwamba moja, CHADEMA imepasuka. CHADEMA haiwezi kupasuka alafu watu wakatoa skoa kubwa, yani wakatoa skoa kubwa kwa mtu anayegombea CHADEMA. CHADEMA imepasuka. CHADEMA ingekuwa imechukua nafasi ya kushona mpasuko na kuwa kitu kimoja, fine. Lakini wao badala ya kushona mpasuko wamehama, wanakwenda kwenye vyama vingine kuomba waungane. Sijawahi kusikia soga hii duniani. Wataanguka tu. Chama chochote kinachopata ushindi katika dunia ni chama ambacho kinakwenda kikiwa na nguvu kwenye uchaguzi, na nguvu moja kubwa ya kila chama sio maandamano, ni mshikamano. Narudia, nguvu ya chama wakati wa uchaguzi kokote duniani sio maandamano, bali mshikamano. Unakwenda kwenye uchaguzi ukiwa na a strong united political party, ndio msemo wenyewe. Huwezi ukaweka chama kwenye mpasuko alafu ukaingia kwenye tafiti za aina hii ukawa juu kukishinda chama ambacho hakina mpasuko. Never on earth. Wapi wamefanya makosa Twaweza? Hawakufanya utafiti wa impact ya mpasuko ulioko CHADEMA. Lakini lipo kosa jingine, CUF. Sasa CUF nimesema na narudia hii tena, wewe uweze ukamlinganisha CUF na Membe kwa mfano. CUF rais wao hapitii mchakato kama wa kwetu. Aligombea 95 akashindwa, namsema Lipumba. Akagombea mwaka 2000 akashindwa, 2005 akashindwa, 2010 akagombea akashindwa, 2015 atagombea na kushindwa, 2020 atagombea na kushindwa, 2025 atagombea na kushindwa. Hivyo unaweza kwenda mpaka Mwenyezi Mungu alivyompa maisha yake. Pale wameweka nani anagombea, mmoja huyo huyo, yaani ni life candidate. Sasa wewe life candidate huwezi ukamlinganisha na dynamics wenzake wengine wapya wanaokuja, ukasema anapata 6% za kutokea wapi? Binadamu duniani huchoka. Wanaposema, sikiliza, binadamu duniani anachoka na mtu huyo huyo siku zote. Sasa hii CUF wala hawajaiona. Wanadhani kwamba ukimweka mtu yule kesho kutwa unamweka mtu mwingine, unamweka huyo huyo, kesho kutwa unamweka yule yule, ukashinda. Huwezi kushinda. Wamehama, wanakwenda kwenye vyama vingine kuomba waungane. Sijawahi kusikia soga hii duniani. Wataanguka tu. Chama chochote kinachopata ushindi katika dunia ni chama ambacho kinakwenda kikiwa na nguvu kwenye uchaguzi, na nguvu moja kubwa ya kila chama sio maandamano, ni mshikamano. Narudia, nguvu ya chama wakati wa uchaguzi kokote duniani sio maandamano, bali mshikamano. Unakwenda kwenye uchaguzi ukiwa na a strong united political party, ndio msemo wenyewe.
Huwezi ukaweka chama kwenye mpasuko alafu ukaingia kwenye tafiti za aina hii ukawa juu kukishinda chama ambacho hakina mpasuko. Never on earth. Wapi wamefanya makosa Twaweza? Hawakufanya utafiti wa impact ya mpasuko ulioko CHADEMA. Lakini lipo kosa jingine, CUF. Sasa CUF nimesema na narudia hii tena, wewe huwezi ukamlinganisha CUF na Membe kwa mfano. CUF rais wao hapitii mchakato kama wa kwetu. Aligombea 95 akashindwa, namsema Lipumba akagombea mwaka 2000 akashindwa, 2005 akashindwa, 2010 akagombea akashindwa, 2015 atagombea na kushindwa, 2020 atagombea na kushindwa, 2025 atagombea na kushindwa. Hivyo unaweza kwenda mpaka Mwenyezi Mungu alivyompa maisha yake. Pale wameweka nani anagombea, mmoja huyo huyo, yaani ni life candidate. Sasa wewe life candidate huwezi ukamlinganisha na dynamics wenzake wengine wapya wanaokuja, ukasema anapata 6% za kutokea wapi? Binadamu duniani huchoka. Unaposema sikiliza, binadamu duniani anachoka na mtu huyo huyo siku zote. Sasa hii CUF wala hawajaiona. Wanadhani kwamba ukimweka mtu yule kesho kutwa unamweka mtu mwingine, unamweka huyo huyo, kesho kutwa unamweka yule yule, ukashinda. Huwezi kushinda.